Msichana, uko kwenye biashara yako, ni dukani kwako au popote, uko bize na kazi zako, anakuja mteja. Huyu mteja ni mwanaume, anafika pale, ana shop na wewe. Baada ya kushop na wewe, anaomba mawasiliano, anachukua mawasiliano, anaanza kuwasiliana na wewe, mnawasiliana, baadaye mnaingia kwenye mahusiano. Mkishaingia tu kwenye mahusiano, huyu kaka anakwambia hataki tena kukuona ukienda kazini kwa sababu yeye ana wivu sana na ana hofu kwamba kuna mteja mwingine atakuja atakupenda kama yeye na mwisho wa siku utamuacha. Kwa hiyo hataki tena kukuona ukienda kwenye ofisi yako. Msichana, ulivyokuwa desperate, unaenda kuuza duka lako au unafunga duka lako au unaliuza kabisa, unarudi kuwa mama wa nyumbani. Do you think kuacha kazi yako hiyo itafanya huyu mwanaume akupende sana? Naomba tu nikwambie ukweli, atakachokifanya huyu kaka, ataenda huko nje, ataenda kumpenda mwanamke mwingine ambaye yuko kwenye biashara yake, she's worth it, anajua anachokifanya, na wewe atakuacha hapo, atakutelekeza. Atakachokuwa amekuachia ni either mimba au watoto ambao wewe mwenyewe watakuwa wanakushinda kuwatunza, watakuwa wanakushinda kuwalea, alafu utaingia kwenye depression na kuanza kulaumu kusema huyu kaka ni mtu mbaya sana, ameyaharibu maisha yako. Baby girl, wewe ndio umechagua kuharibu maisha yako. Yani it's your choice, kwa sababu kwa nini uache kazi yako kwa sababu ya mtu ambaye amekukuta kwenye kazi? Yani sijui mnanielewa, yani ile mtu anakukuta kwenye ofisi yako alafu anakwambia acha hiyo kazi, funga ofisi, na wewe unafunga. Hivi unaona uko sawa mentally? You are not mentally okay. Msichana lazima ujipende, yani jua thamani yako. Yani mwanaume anayekwambia uache kazi yako na alikukuta pale, it means huyo mtu ni narcissist. Mwambie kabisa ni better kukuacha wewe na sio kuiacha kazi yangu kwa sababu umenikuta hapo.